Tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya yetu ukifungulia taarifa za habari sasa hivi, iwe usiku iwe asubuhi, kwenye matukio hauwezi ukakosa matukio yaliyotokea kwenye wilaya yetu ya Geita. Sasa sijui waandishi wa habari hawa wanapenda sana kuripoti yanayojiri kwetu, hasa yakiwa yale mabaya, sijui, lakini ni wajibu wao pengine. Kwa kweli wilaya yetu haiko salama sana kwa sasa hivi kama ambavyo ilikuwa tumezoea. Pengine matukio ya mauaji yamekuwa mengi sana, na mauaji yale yanatokea mengine ya kulipizana kisasi, mengine sijui wivu wa mapenzi, mengine sijui ya imani za kishirikina. Sasa nitumie baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, tuna wajibu wa kufanya mikutano kwa wananchi wetu na watu mbalimbali walioko huko na kuelekezana na kuambizana kwamba sio sifa nzuri kwa wilaya yetu kwamba kila kunapokucha sisi tuna tukio ya ajabu ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya natoa wito kupitia waheshimiwa madiwani, tufike mahala tujisahihishe. Lakini mimi na kamati yangu ya usalama tumejipanga, tumefanya vikao jana na juzi, na hata leo nimechelewa kufika hapa kwa sababu nilikuwa Kasambu, ambako sasa tumeamua kufanya training kwa maskari wetu kupambana na hiki kinachoendelea. Kwa hiyo nipitie baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kama kuna watu ambao bado wanadhani sasa wanaweza wakaendelea na matukio yanayoendelea ya mauaji, kuna watu maarufu wakata mapanga, kuna watu sijui wanafanya nini huku, wanafanya vitu vya ajabu. Sasa kiama chao kimekuja, na mimi nimetoka kule nimepasisha zaidi ya maskari 301 ambao tumewapa mafunzo kwa muda wa mwezi mzima kwa kazi hiyo tu. Kwa hiyo kupitia waheshimiwa madiwani hapa, lakini na wananchi waliomo humu na watakaosikia kwenye vyombo vya habari, tunaomba sasa yale mambo yalikuwa yanaendelea yakome na yaachwe kabisa.
Kimsingi sisi Geita tunaingia kwenye media kila siku kwa matukio mabaya. Mara tumeua watoto, mara tumeua vikongwe, mara tumekatana mapanga, na jambo hili naona sasa linazidi kuwa kubwa. Na juzi tumeona mtu vyombo vinasema alilewa akaingia kanisani akavunja vunja mpaka na kamera. Sijawahi kuona mlevi wa namna hiyo ambaye anajua hii kamera inarekodi, sasa anavunja na kamera, kuvunja, kuondoa ushahidi, anaingia kwenye tabernakulo anavunja vunja ekaristi. Mimi nataka kusema tu ni kwamba wananchi wa Geita kwanza wawe watulivu, lakini ni vizuri kutoa taarifa kwa sababu tunaishi na hawa wahalifu kwenye jamii yetu. Tutoe taarifa, na kama kuna mtu anapanga njama aina yote ya kuondoa utulivu kwenye mji huu, sasa vyombo vifanye kazi yake ya uchunguzi ili kuweza kuwabaini watu hawa na kuwadhibiti mapema. Ni masikitiko makubwa na tumepokea kwa taarifa hii kwa masikitiko makubwa, lakini tunaomba pia wenzetu wa Katoliki wawe na moyo mkuu, walipokea hili kwa uvumilivu, na naamini hivi serikali italifanyia kazi.
Ni jambo kubwa. Kwa hiyo majukwaa ya watu kushirikishana kuhusu masuala ya usalama yarudi na watu wajadili, na katika mijadala ambayo inatakiwa kujadiliwa watu watoke na muafaka, na wakiupata muafaka usalama utakuja tu wenyewe. Alafu katika mazungumzo hata ambayo tunasema ni kwamba haki zitendeke, na haki ikishatendeka, sasa hivi kwa mfano tukizungumzia masuala ya rushwa, rushwa imekuwa na nguvu kweli, kwa vitu viko hadharani sana. Yaani kwamba unakwenda watu wanaomba kama vile wanafidia. Sasa wameacha kutekeleza majukumu yao kwa wajibu wao kwa sababu wanakula rushwa, wanatoa rushwa, wanaomba rushwa. Kwa hiyo mazingira ambayo yanakwenda kutengeneza haki inaenda inapokonywa, na haki ikipokonywa maana yake mazalio yake yanakuja kutokea ni haya kwamba usalama utakuwa umeregerega na haki itakuwa imepotea. Maana yake kwamba wananchi wanakuja kujikuta wale watu wahalifu ambao wana maamuzi yasiyokuwa kuzingatia sheria, wanaamua kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi.